Kwa kuja kwenu kunisikiliza na kuwasikiliza viongozi nilioambatana nao. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyatafakari kwa pamoja, je, wananchi na sisi viongozi na wanachama wa hiki chama chetu. Haya maswala yanatuhusu sisi wote. Haya maswala nataka tuyatafakari leo, yanatuumiza. Nahitaji kuyatafutia suluhu, kuyatafutia dawa. Mwabomba ni eneo maarufu katika nchi hii na katika mkoa wenu wa Shinyanga kwa uchimbaji wa dhahabu. Uchumi wa hili eneo ni uchumi wa uchimbaji wa dhahabu. Kama alivyosema Mheshimiwa Heche, dhahabu ni madini yenye thamani sana. Na nyie mnafahamu. Mko hapa kwa sababu dhahabu ina thamani. Sasa hebu tutafakari, maisha yetu yanalingana na thamani ya kazi tunayoifanya ya uchimbaji wa dhahabu? Maisha yetu yana thamani na dhahabu tunayoichimba? Naomba mtafakari hilo swali. Nchi hii imetesa sana wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu. Wewe vipi huko bwana?
Hapo haina hofu.
Afo bingwe. Mabana geto bingwe konoko.
Nangi mle ba CCM.
Leba CCM.
Naomba kurudia, nimesema kwa miaka mingi nchi hii imetesa sana wachimbaji wa dhahabu. Inaendelea kuwatesa mpaka sasa hivi. Wachimbaji wa dhahabu, pamoja na kwamba kazi wanayoifanya, madini wanayochimba yana thamani kubwa, maisha ya wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu wa nchi hii yamekuwa hayathaminiwi kabisa na serikali. Maeneo mengi inakochimbwa dhahabu na wazungu leo, mengi inakochimbwa dhahabu na wazungu leo, au Geita au huko Tarime kwa John Heche au mahali pengine popote, Mwime walishamaliza biashara pale Buzwagi, wamemaliza biashara, wameondoka, wamewachia mashimo na mamilima yale. Kawaka Biharamulo shamaliza biashara, chimba kila kitu, wameacha mashimo, wameacha na milima na maji yenye sumu. Nzega, nusu pale nje ya Nzega kama unaelekea Shinyanga, kulikuwa na mgodi pale, wamechimba, wamemaliza kila kitu, wameacha mashimo. Maeneo yote hayo yalikuwa maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo, yalikuwa maeneo yenu, pamoja na Bulyanhulu, pamoja na Geita, pamoja na Tarime Nyamongo, pamoja na Chunya na Singida kwetu jimboni kwangu, mahali karibu kila mahali katika nchi hii inakochimbwa dhahabu imegunduliwa na wachimbaji wadogo wadogo nyie. Na kila mahali ambako wazungu wamechimba au wanaendelea kuchimba, wamefukuzwa wachimbaji wadogo wadogo, wameuliwa wachimbaji wadogo wadogo, wamenyang'anywa mashimo wachimbaji wadogo wadogo, ili wakabidhiwe wazungu.
Kwa maisha ya mchimbaji wa Tanzania yamekuwa maisha ya hatari sana kwa miaka mingi. Haya mambo yalianza na Mkapa. Haya mamigodi yote mnayoyaona leo, waliko wazungu walipewa leseni zao wakati wa Mkapa. Wakati wa Mkapa. Ni Mkapa ndiye aliyeingia mikataba na nchi wanakotoka hawa wazungu. Mikataba hiyo inasema wazungu wanaitwa wawekezaji, wanakuja kwa jina zuri zuri hivi, wawekezaji. Wana haki ya kuchimba dhahabu na kuipeleka wanakotaka na kuiuza wanavyotaka, na pesa wanazopata waweke kwenye mabenki ya nchi zao wanavyotaka, ili mradi huku wanakochimba wabakishe kiwango cha pesa kinachotosha tu wao kuendelea kuchimba. Maana yake ni kwamba wanaruhusa ya kupeleka faida yote nje kwao, hapa ibakie hela ya kuwawezesha kuendelea kuchimba. Hela ya kutusaidia sisi. Wanatakiwa wabakishe hela inayoweza kuendeleza hicho wanachochuma. Yalifanyika wakati wa Mkapa, na ufukuzaji wa wachimbaji wadogo wadogo ulianza miaka hiyo. Sasa tangu wakati huo wamegawa maeneo ya dhahabu kila mahali. Maeneo ambayo mmebakishiwa nyie kama Mwabomba au Nyarugusu au maeneo mengine machache ambako kuna wachimbaji wadogo, ni shida tupu. Kuchimba uchimbe wewe, utafute matimba wewe, au sio? Ulishe wachimbaji wewe. Kama kuko chini utakutana na ile hewa yenye sumu, upeleke nini ile kompresa wewe mwenyewe, au sio? Alafu ukitoa dhahabu nje, ikishatoka hapa juu hapa, ikiwa huko chini ni ya kwako, ikishatoka hapa nje hapa sio ya kwako tena. Wanakuja watu wanasema sisi tupe mifuko 7, kama umetoa mifuko 100 mrahaba. Wengine wanakuja wanasema sisi tupe mifuko 30. Mwenye nini? Mwenye PML, au sio? Mifuko 30. Ana kipande cha karatasi tu, Hajakusaidia kununua nyundo wala ile nini? Mifuko 30. Anakuja mwingine anasema, anaitwa mkaguzi, inspector. Ukimuuliza wewe una ufundi gani wa kuwa inspector? Hata kujibu na kuletea migambo na mapolisi. Na yeye anachukua mfuko wake, au sio? Anakuja mwingine wa halmashauri, na yeye anachukua ya kwake, au sio? Katika mifuko 100 wanachukua 40, au nasema uongo? Hiyo wanaochukua hiyo 40 hawajakusaidia chochote wakati unahangaika, au nasema uongo? Hiyo 60 unayobaki nayo unapeleka kwenye crusher, au sio? Ni bure pale, ni bure, unanyonyolewa.
Unanyonyolewa kwenye krasha. Ehe. Unaenda wapi ukitoa kwenye krasha? Unaenda kuosha. Utaenda kuosha hivi hivi, unanyonyolewa. Ukitoka kuosha unapelekwa wapi? Kupembua. Unanyonyolewa. Baada ya hapo unapeleka wapi? Unaenda sasa kuuza. Kuna mahali wamesema soko la dhahabu. Kwenye soko utauza hivi hivi, unanyonyolewa. Na halmashauri wanakuja wanasema tupe ile kitu wanaita tozo ya nini? Ushuru wa huduma, sijui service levy. Ushuru wa huduma unatolewa kwa sababu wamekupa huduma fulani. Hawa wanataka wanakunyonyoa, hawajakupa huduma yoyote, lakini wanakunyonyoa. Mchimbaji utaacha kuwa maskini? Utaacha kuwa maskini? Inabidi urudi tena shimoni. Unafikiria hebu pengine ngoja nitabahatisha nyingi nyingi, ni hivyo hivyo. Kwa unakuta mnawafanyia kazi, mnawafanyia kazi hawa ambao wanatajirikia dhahabu yenu, sio wachimbaji nyie, sio nyie mnaochimba. Wanaotajirikia dhahabu ni hao ndugu zake Doto Biteko aliyowafanya wasimamizi wa nini, wa migodi. Nasema uongo? Kila mahali ukienda Bukombe, wapi, ukisikia mtu ni msimamizi ni ndugu yake Doto Biteko, waziri. Nasema uongo? Kwa unakuta wachimbaji na sio Mwabomba au Nyarugusu au wapi, sio wachimbaji wa dhahabu peke yake. Ukienda Mererani wanakochimba Tanzanite, shida ni hiyo hiyo. Kila mahali kuwa mchimbaji wa Kitanzania ni shida. Sio kwa sababu Mungu amesema iwe hivyo, ni kwa sababu kuna watu ili wao watajirike inabidi nyie muwe maskini. Inabidi nyie muwe maskini ili wao watajirike. Wanatajirika kwa sababu wanawanyonya. Nyie mnafukarika, mnakuwa mafukara kwa sababu mnanyonywa. Ndio ukweli wa Tanzania hii, au nasema uongo? Ni wakulima wengine hapa, au nakosea? Si kuna wakulima tumbaku, eh? Tumbaku, tuanze na tumbaku, si ushetwa? Tuzungumze tumbaku. Nimetoka Bugomba pale, watu wamelima tumbaku, ni ya kwao ikiwa shambani wanahangaika nayo, watafute mbegu wenyewe, wafyeke mapori, watengeneze mashamba wenyewe, walime wenyewe, wapande wenyewe, waweke nini dawa wenyewe, wavune wenyewe, wakaushe wenyewe. Ikifika mahali hela inaanza kuingia, wanakuja wakubwa kauze pale. Wanakuja wanaojua utamu wa pesa, hawakuwepo wakati unahangaika. Wanakuambia ukawauzie wale wanaitwa Mkwawa, kampuni ya kununua tumbaku ni akina kina Hussein Bashe. Hussein Bashe ni nani? Mbunge na waziri wa kilimo anayepaswa kuwatetea wakulima, yeye ndiye anayekopa tumbaku yao, anaenda kuuza, anapata mahela mengi, anakuja miezi baadaye au mwaka unaokuja Anakuja kuwaletea vihela kidogo. Ukisema mimi sitaenda kuuza kwa hao Mkwawa, unatafuta maneno na utayapata. Watakuletea mamigambo, watakuletea mapolisi, watakupeleka mahakamani. Ukipelekwa huku ujina kitupu. Nimetoka Bugomba sasa hivi, wanasema hivi. Pamba. Na mbunge wa hapa anaitwa Cherehani, au sio? Mnajua alikuwa nani kabla hajawa mbunge? Mwenyekiti wa bodi ya tumbaku. Kilio cha watu wake ni kukopwa tumbaku yao. Mbunge wao alikuwa mwenyekiti wa bodi ya tumbaku. Mnafikiri hiyo racket yeye hayumo? Eh? Yeye na mwana CCM mwenzake Bashe ndio wanunuzi wa tumbaku. Unafikiri wanazungumza nini wakibaki peke yao? Wakiwa peke yao. Nilikuwa nazungumza habari ya pamba. Mwaka jana bei ya pamba ilikuwa shilingi 2000. Mwaka huu ni shilingi 1060 kwa kilo. Imeshuka kwa zaidi ya nusu, takriban nusu. Nani aliyeshusha bei ya pamba? Nani anayenunua pamba? Ukienda Kishapu Shinyanga, kuna jineri pale inamilikiwa na bwana mmoja anayenunua pamba kwa shilingi 1060, anaitwa Cherehani, ni mbunge. Kuna vyerehani wangapi bungeni? Si kuna cherehani mmoja? Huku anawakalia watu wake wanaolima tumbaku, kule anawakalia watu wanaolima pamba, ananunua pamba yao. Ukienda Bariadi na hayo maeneo ya Simiyu, mwenye jineri ya kukapo, nini ya pamba na mnunuzi wa pamba mkubwa anaitwa Njalu, mbunge. Ukienda kwingine, mnunuzi wa pamba na mwenye jineri anaitwa Kigwangwala. Nyie mtapona? Mtapona? Kuna atakayepona? Mbunge anatakiwa atetee wananchi, azuie wananchi, apige kelele wananchi wakinyonywa. Kama yeye ndiye anawanyonya, atawapigia nani? Atawatetea? Yeye ndio anawakula. Haya ndio mambo ya nini? Ya Tanzania. Haya ndio mambo ya CCM. Mnanifahamu? Kuna mmezungumza habari ya TASAF. TASAF sio msaada, Mheshimiwa Kiwanga. TASAF ni mkopo wa Benki ya Dunia, mkopo ambao serikali yetu imepewa ili igawie watu maskini fedha kupunguza umaskini wao. Ni mkopo ambao tunatakiwa tuulipe, tuulipe. Sio pesa ya nini? Sio pesa ya msaada. Benki ya Dunia amesema tunawapa hela mwagawie watu maskini wapate chakula cha watoto, watoto waende shule na wao wakafanye kazi kwenye mashamba yao, waondokane na umaskini. CCM amegeuza, umekuwa ni mradi wa kufanya watu maskini, kuwafanya maskini zaidi. Nchi nzima, nchi nzima, hawa vizee ambao hawana nguvu Wanaenda kulimishwa mabarabara, wanachimbishwa mabwawa, mitaro, na hela wanayopewa ni kidogo na haitolewi kwa muda wanaohitaji. Kwa wazo zuri, wazo geuzwa na CCM limekuwa adha kubwa kwa wananchi. Badala ya wananchi kupata nafuu, imekuwa balaa nyingine. Mnanifahamu? Kusomesha watoto nchi hii sasa hivi, kila mzazi mwenye mtoto shule ni kilio. Kama una ving'ombe vitaisha, manake utaambiwa toa mchango huu wa nyumba ya mwalimu, wa choo, wa nyumba ya nani, wa mlinzi, mchango wa mtihani, mchango wa daftari, mchango, mchango, mchango. Anamaliza miaka 7 ya shule ya msingi, anaingia sekondari ya kata, unaendelea kunyonyolewa. Na elimu yenyewe anayopata ya hovyo hovyo, miaka 4 amemaliza, amerudi kijijini, kazi hamna, hela imekwisha ya wewe mzazi. Kusomesha mtoto badala ya kuwa ni msaada kwako wewe na msaada kwa taifa, imekuwa ni balaa, kwa sababu jambo jema limegeuzwa na CCM na mambo yao, limekuwa ni adha kwa wazazi. Kuna mnalima mpunga sana huko, au unakosea?
Nalima. Nalima.